Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Huu ni wasaa mwingine tunakutana kufahamishana kile ambacho kimejiri kunako viwanja vya michezo, na kubwa zaidi tukiwa hapa nyumbani tukisalia pale Jangwani, na tuna taarifa kutoka kwa Amissi Tambwe ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliweza kuitumikia vyema kabisa Ligi Kuu Tanzania Bara kipindi ambapo inaitwa Vodacom Premier League, lakini pia hadi Simba Sport Club, lakini pia kwa wengi walimzoea kutoka pale Dar es Salaam Young Africans. Sasa moja kati ya vitu ambavyo wengi walikuwa wanasubiria ni kuona vipi Amissi Tambwe kuhusiana na deni lake analodai wana Jangwani hao, na habari ambayo tunayo sasa ni kwamba Tambwe aipeleka Yanga FIFA. Yanga wapewa siku 3 kulipa deni la milioni 43.5 ama 43 na laki tano. Lakini kubwa zaidi ni kukumbusha tu kama ndo mara ya kwanza huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Basi tunaambiwa wakili wa aliyekuwa mshambuliaji wa Yanga Sport Club Miss Jocelyn Tambwe amepewa siku 3 na FIFA kupeleka vielelezo vyote vinavyothibitisha madai ya mteja wake kwa Yanga Sport Club. Tambwe alishitaki Yanga FIFA kwa deni la milioni 43 na laki tano na faida ya 5% za pesa hizo kwa usumbufu. Sasa baada ya kushitaki FIFA nao wameamua kuingilia kati ili Tambwe aweze kupata haki zake. Lakini pia nikukumbushe kwamba moja kati ya wachezaji ambao walihusishwa katika zile tetesi za kusajiliwa katika msimu wa 2019-20 ni kwamba Amissi Tambwe naye ni miongoni mwao, lakini sasa hivi hatusikii chochote, na moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanasubiria kwa hamu ni kuona muunganiko wa Amissi Tambwe, lakini pia na wachezaji wengine wa Yanga ambao kwa sasa hivi kidogo katika misimu kama miwili hivi hawajafiti vizuri kama watani zao wa jadi Simba Sport Club. Na mengi zaidi ni kwamba tumeona Simba wakisajili, lakini pia Yanga tumeona kina Patrick Sibomana na wachezaji wengi ambao kidogo wanaleta changamoto katika ligi hii ya Tanzania Premier League, lakini pia hali kadhalika pale Jangwani, nikimaanisha Dar es Salaam Young Africans. Sawa, lengo letu tu ni kukuhabarisha na kujua nini ambacho kinaendelea kupitia nyanja mbalimbali za kimichezo zikiwemo za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Basi hii ni Talent Online TV, Talent Sport pia. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unaonekana unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ili kupata taarifa zetu zote, ikiwa ni masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba tunakusogezea habari zote za michezo. Instagram kule unaweza ukatufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Nipende tu kukutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia wasitue wana kwamba hii ni muda ambao wa kutazama kile ambacho kinaendelea kutoka hapa Talent Online TV. Asante na pia nikutakia siku njema. Kwa hiyo.